Serikali kupitia shirika la viwanda vidogo SIDO imetoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa wakufunzi 32 kutoka mikoa 17 kuhusu usindikaji na uhifadhi wa vyakula pamoja na ujasiriamali ili waweze kuanzisha viwanda vidogo na kuisambaza elimu hiyo kwa jamii ili kujikwamua kiuchumi. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mwandishi wetu Tadei Masawe anaarifu.
Mkurugenzi mkuu wa SIDO Sylvester Mpomduji katika hotuba yake wakati wa kufunga mafunzo hayo ya wiki 4 yaliyofanyika Moshi mkoani Kilimanjaro amesema 70% wa Tanzania ni wakulima waishio vijijini, lakini baadhi yao ni maskini kutokana na 60% ya mazao yao kuishia njiani kabla ya kumfikia mlaji.
Tutakuta kwamba tunatumia fedha nyingi za kigeni kununua bidhaa hizi na zingeweza kutumika vizuri, pesa hizo zingeweza kutumika vizuri zaidi hapa nchini kununulia mashine, zana za kilimo za kupunguza upoteaji na uharibikaji wa mazao mbalimbali.
Kuwepo kwa vikwazo vya upatikanaji mitaji ikiwa ni pamoja na masharti yasiyo rafiki kwa wajasiriamali wengi wadogo. Upatikanaji wa mashine bora za usindikaji kwa bei nafuu ni changamoto pia.
Mratibu wa mpango wa kuendeleza wanawake SIDO Bi Happiness Mchomba.